Yeah. Da. Yaani katika watu wenye bahati mbaya wenye usongo sana na mtu bwana Sofia bwana anajua kumfuatilia mtu bwana. Yaani wewe rafiki yangu haunywi maji, haulali, hautembei, amekuwa kama kunguni, kiroboto, papasi, kupe, mende. Yaani kile anapokuwepo Bara na Sofia yupo. Sasa angalia watu wenyewe wako kwenye mahaba yao, wako kwenye mapenzi yao. Unaona wanatembea, wako kwenye bustani pale, wanacheka, wanafurahi, wenyewe wanadiskasi. Unajua baada ya kazi kubwa, vita, nini, purukushani za hapa na pale, inabidi muda mwingine watu wanaenda kupumzika pale. Wanapiga story, wanadiskasi, wanafanyaje, wanacheka, wanafurahi. Hayo mambo yapo, sio kila muda wote vita, au ukisikia Ukraine au Urusi, na huko kuna muda watu wanapumzika. Bwana, wakati wanapumzika, Sofia huyo mpaka yani nafika mahali mpaka Osman mwenyewe anashangaa, Bara huyo mwenyewe kachoka. Unajua Bara mwenyewe kaishiwa nguvu. Akasema, huyu mtu mbona kama ametuganda kama super glue. Bwana amekuwa kama kupe. Bwana hapana, hapana. Mpaka Osman akasema, ila bana wewe umezidi. Wewe umezidi bwana. Yaani kila tukifanya hivi. Sasa bahati mbaya kumbe walinzi wa kina Bolani walikuwa wanamfuatilia na wakina Kanyumas wako nyuma wanamfuatilia Sofia anakoelekea. Bara sasa nasema leo Sofia umeingia kwenye 18, umejiingiza tena kwenye mtego mwenyewe, leo utoki. Watu ndo wanaanza kushambuliana baba. Mapanga yanaanza kutembea. Unaona watu wana hasira hapo. Watu wana hasira. Osman mwenyewe anasema sasa wewe umenifatafata mpaka huku kwenye mahaba mimi na mke wangu, leo kazi unayo. Leo hautoki. Na kweli Sofia kwa kipigo hiki Sofia hautoki. Haya, angalia kina Bolani hapo jinsi wanavyotembeza mapanga. Unaona watu hawana, yani unaambiwa yani hapo watu wanapigana hadi marungu. Rafiki yangu sio panga tu peke yake, humo rungu, ngumi, nini. Watu wanazidi kuzibuana humo. Unaona? Haya, vurugu zinaendelea hapo maana Sofia bwana muda mwingine mambo mengine anayataka mwenyewe. Kanyuma sasa hapo unaona jinsi anavyotamba hapo ndugu yangu. Sofia bwana anataka mwenyewe. Sasa kama hapo mwenyewe ndo kaingia mwenyewe kajiingiza kwenye 18, kajiingiza kwenye mtego, sasa hivi anachezea. Japo kuwa na yeye anajitetea na yeye analitembeza panga, lakini hapa kwa kweli hatoki kwa Bara. Yaani inavyoonekana hapa kwa Bara hatoki. Yaani kaingia kwenye 18 yake hatoki. Japo Sofia anajifanya na hasira, anataka kulipiza kisasi haraka haraka. Ana force hizi hasira ukizitumia lazima kwa lazima wewe utashindwa tu. Sasa unaona hapa ndo wako mani to mani, uso kwa uso na Bara, na Bara kashamdhibiti Sofia. Bara kamdhibiti Sofia. Kuna mtu anakuja kwa kasi kumpiga kisu Sofia. Osman kama kawaida ndo nguzo yake Bara bwana, amuache mbali. Huwezi kumfanya kitu chochote Osman wakati yupo kumfanya kitu chochote Bara, haiwezekani. Unaona Osman anamwambia wa Bara, muachie huyo. Huyo bwana muachie anyanyuke, sisi tunamkamata huyo, tunaondoka naye kambini, alafu ataenda kujibu mbele kwa mbele. Ataenda kujibu mbele kwa mbele. Bwana, katika watu ambao wanalichokoza, wanalikoroga alafu wanalinywa wenyewe ndio huyo Sofia. Yaani Sofia kila siku akilichokoza tu mwisho wa siku tena anabananishwa. Okay, tunaishia hapo. Tuendelee kwa nyingine inayokuja. Chao.